Taki ujinga.
Jamani, watu vijana wa Kariakoo, mko tayari? Mko tayari? Tusogee kwenye eneo la mkutano, tuzungumze kuhusu maisha yetu. Tukiwaacha CCM kuendelea kuongoza nchi hii kwa utaratibu tulionao, hata tukiwapa miaka 1000 wataendelea kututesa. Maisha haya hayawezi kujibadilisha, yatabadilishwa na sisi. Tusitishwe, tusogee, tuzungumze kwenye eneo la mkutano, tuzungumze kuhusu mustakabali wa maisha yetu. Asante, tusogee kwenye mitaa ya Mkunguni, si ndio? Ya Mwezi na Mkunguni tuzungumze.
Tupige kura kwa Chadema. Hai, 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 hai. Umoja basi, mtisho basi, hai, hai, wakulima hai, Shinyanga hai, Kagera hai, hai, hai,
Asante ndugu zangu wananchi, anayeingia hivi sasa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Mheshimiwa John Wegesa Heche. Sasa sogeeni katika eneo la mkutano. Mheshimiwa John Heche ameshafika katika viwanja hivi. Tutakuja kufanya mkutano kama kawaida ambavyo tumeamua kufanya mkutano katika viwanja hivi. Ni Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, ameshafika katika viwanja hivi. Popote ulipo, karibu sana. Dereva, sogeza gari yako kidogo mbele, paki vizuri. Itakuwa ni vizuri rudi reverse uingie kwako. Asante ndugu zangu wananchi na wananchi katika viwanja hivi. People's, people's, no hate, no fear. Popote ulipo, karibu katika viwanja vya mkutano. Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema, ameshafika na hatutatumia muda mwingi hapa.
Kuhusu umaskini wetu ambao umetengenezwa na CCM, na kwa sababu ya hofu ya watu waoga ambao wameharibu nchi hii, wanaiba rasilimali, wanawapa Wachina, wanawapa Waarabu, wanawapa Wazungu, wanaogopa, wanataka hata tusizungumze na nyie. Mnakubaliana na hali hii?
Hapana.
Mnakubaliana na hali hii?
Hapana.
Tunahitaji sauti zetu zisikike. Utaratibu wa nchi yetu ni kupeleka taarifa polisi within 48 hours, na tumecomply na tumefuata utaratibu wote. Kwa ndugu zangu wananchi wa Mkunguni, tunaomba tusikilizane na tuzungumze kuhusu hoja za wananchi wa maeneo haya na wananchi wa Tanzania.
Wanakupotezea muda. Endelea, wanakupotezea muda, masaa yaishe. Mwenyekiti ongea. Mwenyekiti ongea.
Shuka chini, sio hoja, mimi nashuka. Wala siogopi.
Haya, hao polisi
Unaniambia mimi naogopa?
Sikiliza, sikiliza. Uchaguzi wa nchi ubadilike, tubadilishe watu kama hao. Wanatumwa, wanafikiri nchi hii ni mali yao na wanaweza kumfanya kila mtu wanachotaka. Sisi tumefuata utaratibu. Siku 6 zilizopita tumewaandikia barua, hamwezi kuja kuzuia tu kwa eneo la tukio. Hiyo ni provocation, hiyo ni provocation. Hapana, hapana, tunataka mnipeleke wapi? Usitutishe, sikiliza Peter, usitutishe bwana. Nini? Tukikubali na haki zetu kuporwa na watu wachache kama hawa, tutateswa miaka 200 ijayo. Lazima tusimame imara katika nchi yetu na lazima tuwe tayari kuchukua gharama kubwa zaidi ili watu wengine wapate neema katika nchi yetu. Lazima tuwe tayari. Tumesema no reforms, no election. Na lazima ianze sasa, kwa sababu katika mazingira haya hatutakuwa na uchaguzi wa aina yoyote. Itakufanya maandalizi. CCM amefanya mkutano hapa, uongo kweli? Kwani sisi tukizungumza hapa shida iko wapi? Rasilimali zetu zitumike kwa ajili ya maendeleo yetu, tujitokeze kwa wingi na mapambano ya no reforms no election yaendelee. Hakuna kulala mpaka kieleweke. Sawa sawa. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Aingia dereva, endesha.
Kwani shida nini? Kwani polisi kuna shida gani hapa?
Mapolisi acheni kutumika na sisi.
Kwani shida iko wapi? Umesikia? Mike. Inakuwaje? Sio kusikia.
Nilikuwa nimeishika tu kwa sababu walikuwa wananikataza kupiga picha.
Ah.
Mimi mwandishi.
Eh? Poa. Unasikia? Pale tunaondoka. Kule ukienda unaingia.
Yule Lema pale, Lema mwenyekiti wao, si yule mwenye alovaa kofia mwenye.